Akiongea katika hafla ya kustaafu kwa mwalimu wa shule ya msingi ya Webuye DB iliyoko wadi ya Matulo, Bi Elizabeth Ekina, mwenyekiti wa maonyesho ya kilimo kaunti ya Bungoma Moses Makokha amesema ni vyema walimu na wafanyikazi kwa ujumla kujipanga mapema kabla wastaafu ili kujiepusha na msongo wa mawazo.
Ningependa kusema hivi, wale watu wanafanya retirement, tafadhali let us not plan wakati unafika labda 60 ndio unaanza sasa, unaanza project. Tafadhali tuwe tuna plan mapema. When you reach siku hizi, kwa sababu kazi nyingi ni contract, tuwe tuna plan to immediately you start working, start planning. In fact, maybe ningekuwa na uwezo, si kwa ubaya, lakini watu tungerudisha hizo retirement age iwe at around 50, 55, so that people when you go home na umeanzisha project, you are able to run that project very well, because wanasema you cannot teach an old dog new tricks. So tuwe tunaenda mapema, tunajipanga, ile investment ambayo ulianza kufanya saving, unaanza kuifanyia kazi vizuri, ili at least uwe na nguvu.
Aidha, amewataka walimu kupenda kazi yao kwa kuwa kazi hiyo ni wito na matunda yake ni mazuri.
Young teachers, be patient. Teaching is a calling, and kila mtu kuanzia kwa president hata sisi wenyewe mpaka kila chini alipitia kwa mwalimu. So hao walimu tuwa tunawaenzi sana. Hata leo I was expecting to have maybe former students wangekuwa hapa ku appreciate a teacher, but me what I know, mwalimu wangu nikikutana na yeye ambaye alifanya nikatoa nikajua chenye mimi najua hivi, huwa na appreciate.
Naye mwalimu huyo Bi Elizabeth Ekina ambaye amehudumu kwenye shule hiyo kwa miaka 25 anahoji kuwa ameifanya kazi yake vizuri na kutaka walimu kuwajibika kikamilifu licha ya kazi hiyo kuwa na changamoto.
Teachers, you are nurses, I thank you. You are policemen, you arrest situations. You are magistrates, you are counselors, you are guiders. May God bless you in this noble profession, and may you grow to retire like me today.
Nao walimu walisifia kazi yake nzuri huku akimshauri kufanya mazoezi ili aishi maisha mema na marefu na kuepuka maradhi ya uzee.
Ukistaafu does not mean you are tired. Ungali na nguvu, ujishughulishe na mambo tofauti tofauti ambayo itakuweka katika hali ya kuhepana na magonjwa ya uzee.
Mwalimu mkuu amewahi muita kwa hoja ya nidhamu. Makofi kwa mwalimu.
Madam alikuwa amejitolea kulipia watoto pesa za mtihani. So she has been a parent also to this school.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.